Ulianza jana saa 2 usiku, ukaonwa na mwanafunzi mmoja akakimbia kwenda kuwaita walimu na wanafunzi wenziwe, ndio tukakimbia na sisi tuliokuwa kota tukakimbia kuja kuhangaika nao huku, lakini moto ulituzidi. Ulipotuzidi tukawapigia watu wa fire. Watu wa fire walitupa ushirikiano kwa kutoa maelekezo tufanye nini, kusema shirikianeni mwainfomu wa kijiji, wakaja kutusaidia na wenyewe wakiwa wanafuatilia kwa karibu, ingawaje gari yao ilikuwa ina shida kidogo, wakawa wanafuatilia airport kule kupata gari ya kutoka kule ili iweze kusaidia kuzima moto. Lakini nilivyoona moto tumeweza kuudhibiti, nikawapigia tena kuambia moto tumeudhibiti. Ni msaada mkubwa sana tumepata kutoka kwa wanakijiji, mkubwa sana. Watoto wote wako salama kwa sababu walikuwa wako darasani. Vitu tu ndio wamepoteza. Kwa mfano hivyo vyumba, watoto waliounguliwa kila kitu ni watoto 55. Wameunguliwa kila kitu chao, wapo kama walivyovaa hizo nguo ndio wako hivyo, magodoro, manini vyote vimeungua, mablanketi, madaftari, magodoro katika vyumba vyao yameungua kabisa yote na mablanketi yameungua yote. Hawana vitu, hawana chochote.
Fire kwa kweli wakisogeza huduma kwa wananchi huku itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa limetokea, wananchi jana walikuwa lazima huu moto kwa jitihada zao na kwa akili zao tu. Kwa hiyo nafikiri elimu ya uzimaji wa moto ikiongezeka itatusaidia zaidi.
Mkuu wa mkoa amewapa pole sana na alituagiza tufike mara moja tuone tathmini ya kilichoendelea na kuona sisi kama serikali pamoja na wadau nini kinaweza kufanyika kurudisha shule hii katika hali ya kawaida na masomo yaweze kuendelea kwa vijana wetu. Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili ni kuwapa pongezi na shukrani uongozi wa shule pamoja na vijiji viwili vilivyo karibu na shule hii. Wameshiriki kwa kikamilifu kuhakikisha wanashirikiana na uongozi wa shule hii kuzima moto na kuhakikisha janga lile halijakuwa wala halijaleta madhara kwa binadamu zaidi ya kwa mali za baadhi ya wanafunzi karibia 60. Lakini jingine kubwa ni kuitaka sasa idara ya fire iweze kutoa elimu kwa shule zote, hasa za bweni, kuwa tayari kwa wao kuwa na utayari wa kudhibiti majanga haya pindi yanapotokea. Lakini la pili ni kuwakagua utayari wa shule hizo kuwa na vifaa thabiti, kwamba wapate elimu lakini pia kuwa na vifaa vya kuwasaidia kupambana na janga la moto pindi linapotokea, hasa wanapokuwa kwenye masomo ama nyakati za usiku.